Sasa watu waliuliza maswali na tungetaka kujibu haya maswali. Tuliposoma tukasikia ya kwamba alama ya Mungu ni Sabato takatifu, na waliuliza maswali sana hapo. Na swali lingine vipande vingine nao pia walisema hawa watu wanaona wakiwekwa alama ya Mungu katika kitabu cha Ufunuo, wanaona wanawekwa ni watu wanaitwa 144,000. Who are they? Sasa hayo ndio mafungu majibu tutaweza kujibu. Alafu tukimaliza sasa ndio tunaweza ingia pale tuliachia katika Ufunuo 13 mstari wa kwanza na wa pili. Hapo ndio tutakuwa tumeweza kusaidia. So nakaribisha ndugu yangu Murimi aweze kunisomea swali la kwanza ili tuweze kulijibu swali la kwanza.
Swali la kwanza linauliza, mtu akichagua siku yake kuna shida gani? Si siku ni siku?
Haya, ukichagua siku yako ni wewe umechagua.
Naam.
Ni wewe umechagua hiyo siku.
Si Mungu ndiye umechagua.
Sasa na Mungu naye anasema nini kwa kitabu cha Ufunuo? Sorry, na kitabu cha ile tulisoma Isaya 58 verse 13. Mungu anasema nini?
Isaya 58:13.
Anasema nini?
Mungu anasema hivi, kama ukiuza mguu wako usiharibu Sabato, usifanye anasa yako siku ya utakatifu wangu, ukiita Sabato siku ya furaha na siku takatifu ya Bwana yenye heshima, ukiitukuza kwa kutozifanya njia zako mwenyewe, wala kuyafuata ya kupendezayo, wala kusema maneno yako mwenyewe. 14 Ndipo utakapojifurahisha katika Bwana, nami nitakupandisha mahali pa nchi palipoinuka, nitakulisha urithi wa Yakobo baba yako, kwa maana kinywa cha Bwana kimenena haya.
Umesikia maneno hayo?
Naam.
Umesikia vile Mungu amesema? Kwanza amesema kama utafanya nini?
Ukigeuza mguu wako usiharibu
Usiharibu nini?
Sabato.
Ukisema nini? Tuende step by step.
Usifanye anasa siku ya utakatifu wangu.
Siku ya utakatifu wangu ama siku ya utakatifu wako?
Utakatifu wa Mungu.
Yule anaongea hapo ni nani?
Ni Mungu.
Kupitia kwa nabii Isaya.
Isaya.
Anasema kama utaharibu utukufu wa Sabato yangu.
Wa Sabato yako.
Yangu.
Yes.
Si yako.
Yeah.
Hapo endelea hiyo sentence nyingine.
Usifanye anasa yako siku ya utakatifu wangu.
Unaona kuna watu wawili hapa. Kuna anasa yako siku ya utakatifu wangu.
Yes.
Yeah.
Anasa yako Wangu.
Siku ya utakatifu wangu.
Sasa Mungu anaongea between two people. You ambaye ni mimi ambaye nataka kuchagua siku yangu.
Yes.
Mimi nataka nichague siku yangu.
Naam.
Na yeye ambaye ana siku yake.
Siku yake.
So kuna yake na yangu.
Na yangu.
Sasa Mungu anakuambia hiyo yake, wewe usifanye mambo yako.
Yeah.
Fanya ya Mungu.
Fanya ya Mungu.
Kwa sababu siku ni ya nani?
Ni ya Mungu, si yako.
Haya, endelea tupate point.
Inaendelea kusema ukiita Sabato siku ya furaha na siku takatifu ya Bwana yenye heshima.
Si siku takatifu yako ile umechagua.
Ni ya Bwana.
Ni ile wewe ya Bwana. Who chooses the day?
The Lord.
It is the Lord, not you.
Yeah.
Hebu tukuje kwa kitu kimoja tufikirie. Nataka tufikirie kabisa na vile tunajua. Adamu aliumbwa siku gani? Adamu na Hawa aliumbwa siku gani?
Adam and Hawa. Kulingana na maandiko, siku ya sita.
Siku ya sita.
Naam.
Ili afikie siku ya saba, alihesabu siku ngapi?
Alihesabu siku sita.
Nani?
Oh, samahani, alihesabu siku moja tu aliyoumbwa. Samahani.
See, are you getting, unaona Moses?
Yes. Yeah.
So Adamu yeye alihesabu ya ile ameumbwa leo, kesho yake akaamukia na Sabato.
Akapumzika.
Aliumbwa hiyo, amekuwa hai. Aliambiwa sasa the first task ni resting.
Yeah.
Akaanza na kupumzika.
Kupumzika.
Genesis 2 verse 3, hebu soma.
Genesis 2 verse 3.
Uone anaanza, aliumbwa, anaanza the next day na
Mapumziko. Anasema Mungu akabariki siku ya saba.
Anzia verse 1
Verse 1 naanzia kusema.
Na 2.
Umesema 2 3. Inasema na siku ya saba.
Anzia 2 verse 1 and 2 ili tusike.
Asante. Verse 1 inasema basi mbingu na nchi zikakamilika na jeshi lake lote. 2. Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya. Akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya.
3. Mungu akaibariki siku ya saba akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya.
Kwa hivyo Mungu anatakasa hii siku kwa sababu yeye alistarehe, si kwa sababu mwanadamu alistarehe.
Hapana.
Who had worked for 6 days?
Ni Mungu.
God.
Ni Mungu alikuwa amefanya kazi siku 6.
Yes.
Sure.
Yule mwanadamu hata hakuwa amepewa job.
Hapana.
Job yake hata hakuwa ameanza.
Aliumbwa leo akapumzika.
Hapana.
Aliumbwa leo akapumzika kesho.
Hakuwa amefanya kazi.
So it is not a matter, si kazi ya wewe mwanadamu kujihesabia siku. Wewe unajihesabia nini? Na tunaambia sisi tufuate nyayo za Mungu. Si Yesu alituambia, aliwaachia example tufanye vile alifanya. Sasa yeye alianza akafanya siku ya kwanza, mwanadamu hakuwa hapo. Siku ya pili mwanadamu hakuwa hapo. Hiyo yote mpaka ya sita. Na ya mwanadamu aliumbwa huko jioni. By the way aliumbwa alafu akamaliza kuumba. Labda aliumbwa 6 PM hapo kabla ya sunset. Kwa sababu aliyekuwa na hesabu na sunset, sunrise, si ndio?
Yeah.
Ikawa jioni, ikawa asubuhi, ikawa siku ya kwanza.
Ikawa
Ikawa jioni, ikawa asubuhi. So unaona sasa aliumbwa akiwa wa mwisho hapa. Yeye aliumbwa the first day yake ndio ilikuwa siku ya saba.
Ya saba.
Kwa hivyo who calculates the days? Nani anahesabu? Si ni Mungu?
Ni Mungu.
Hebu tuangalie fungu ingine pia inatuonyesha ni Mungu anahesabu. Twende tusome yote. Exodus 16. Tuone who is calculating hapa. Exodus 16 tuichambue yote tukiteremka mpaka chini tuangalie. Tutasoma Exodus 16 yote leo.
16 verse 1 nasema
Yote. Anzia verse 1 ukiteremka pano na wewe unasomanga na speed hata speed kabisa.
4. Ndipo Bwana akamwambia Musa, tazama mimi nitawanyeshea ninyi mvua ya mikate kutoka mbinguni, na hawa watu wote watatoka nje na kuokota kila siku sehemu ya siku. 5. Kisha itakuwa siku ya sita ya kwamba watayaandaa hayo watakayoleta ndani, nayo yatakuwa ni mara mbili kuliko wayatokotayo kila siku.
Unasikia? Wanaambiwa kila siku waokote kidogo kidogo, lakini siku ya sita waokote mara ngapi?
Kidogo kidogo. 2.
Mara mbili. Endelea. Na yule ananyesha hiyo mvua amesema ni nani?
Ni Mungu.
Anasema mimi nitanyesha mikate kutoka mbinguni.
Bwana akasema na Musa akinena. 12. Nimeyasikia manunguniko ya wana wa Israeli. Haya sema nao, ukinena wakati wa jioni mtakula nyama, na wakati wa asubuhi mtashiba mkate, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu.
Okay. Unasikia wanapata nyama jioni, asubuhi wanapata nini?
Mkate.
Wanapata mkate. Okay.
Wakaokota kila mtu kama ulaji wake ulivyokuwa.
Tunasikia sasa watu walikuwa wanaokota. Na yaani akiokota mingi anakuta ikuja kupima the same.
Naam. Ikija kupimwa the same na yule mwenye aliokota kidogo kulingana na familia yake.
Kulingana na familia yake. Yaani Mungu ndiye anapima.
Naam.
Ndiye anamwagia wao the right food, the right time.
Yeah.
Endelea.
19. Musa akawaambia, mtu awaye yote asikisaze hata asubuhi.
Unasikia asilalishe.
Asikilaishe mpaka asubuhi.
Kikilala tutaona vile kutafanyika.
Utaona. Lakini hawakumsikiza Musa. Wengine miongoni mwao wakakaza hata asubuhi, nacho kikaingia mabuu na kutoa uvundo.
Unasikia? Imagine.
Musa akawakasirikia sana.
Unasikia wakilalisha hiyo food, the next day ikifika inakuwa ni imeanda.
Imeharibika.
Imeanda Kimeru.
21. Basi wakaokota asubuhi baada ya asubuhi, kila mtu kama ulaji wake ulivyokuwa.
Ulivyo.
Na hapo jua lilipokuwa ni kali, kikayeyuka. 22. Basi ikawa siku ya sita, wakaokota kile chakula sehemu maradufu, kila mtu pishi mbili. Na wazee wote wa mkutano wakaenda na kumwambia Musa. 23. Akawaambia, ndipo neno la Bwana, kesho ni starehe takatifu. Samahani, akawaambia, ndipo neno la Bwana alilonena, ndipo neno la alilonena Bwana, kesho ni starehe takatifu, sabato takatifu kwa Bwana. Okeni mtakachooka na kutokosa mtakachotokosa, na hicho kitakacho wasalia jiwekeeni kilindwe hata asubuhi.
Umesikia maneno? Endelea.
24. Basi wakiweka hata asubuhi kama Musa alivyowaagiza, nacho Hakikutoa uvundo wala kuingia mabuu.
Sasa noti hapo. Siku hizi zingine, siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano,
Walikuwa wanaokota asubuhi kulingana na nyumba venye iko.
Wangeweka hizi siku zingine, hiyo ndio point nataka unote.
Gari.
Wangeweka hiyo kitu ilale, asubuhi ilikuwa inapata uvundo.
Yeah.
Are you getting the point?
Yeah.
Lakini hii siku ya sita wakiokota mingi, ikilala ikuje siku ya saba, iko sawa.
Iko sawa. Iko safe kabisa.
Sasa kwa nini inaganda hii siku zingine na hii siku ya Sabato haigandi?
Cha kwanza ni agizo la Bwana.
Hebu endelea tusome tusikie wewe bwana. Unaweza anza kutupatia pointi zako na mawazo yako.
Sawa, asante sana, tunaendelea. 25. Musa akasema, haya kuleni hiki leo, kwa kuwa leo ni sabato ya Bwana. Leo hamtakiona nje barani.
Wacha sasa nisike pointi hapa. Endelea kwanza kabla ya kuleta hii pointi.
26. Siku sita mtaokota, lakini siku ya saba ni sabato. Siku hiyo hakitapatikana.
Endelea.
27. Ikawa siku ya sabato, wengine wakatoka kwenda kukiokota wasikione.
Hau ukiona.
Hawakiona. 28. Bwana akamwambia Musa, mtakataa kuyashika maagizo yangu na sheria zangu hata lini? 29. Angalieni, kwa kuwa Bwana amewapa ninyi hiyo sabato, kwa sababu hii huwapa siku ya sita chakula cha siku mbili. Kaeni kila mtu mahali pake, mtu awaye yote asiondoke mahali pake kwa siku ya saba.
Asante sana. Sasa noti hapa watu wa Mungu. Tunaposema nani anahesabu siku, tunaona hakika yule anahesabu ni nani? Ni Mungu.
Ni Mungu.
Kwa sababu hizo siku zingine chakula inamwagika kutoka mbinguni pa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano. Na ya sita inakuja ikiwa ndabu. Inaitwa siku ya kuandaa, maandalio.
Maandalizi.
Inakuja ikiwa ndabu.
Double.
Watu wanabeba na wanabeba ndabu. Siku hizo zingine akilalisha kile chakula kinapata uvundo na kinaharibika, kinaoza.
Inaharibika.
Inakuwa iwezi kulikwa. Unaona?
Yeah.
But hii siku ya sita tukiingia Sabato haigandi.
Haigandi.
Miaka hiyo walikaa for 40 good years. Point number 2, haigandi. Point number 2, hiyo siku ya Sabato chakula wakitoka nje waona hakuna.
Hakuna.
Hakuna. Are you getting the point?
Yeah.
Sasa nani anamwaga hiyo chakula kutoka mbinguni?
Ni Mungu.
Ni Mungu. Ni nani anahesabu hizo siku?
Ni Mungu.
Ni nani anazuia isipate uvundo hii siku ya Sabato?
Ni Mungu.
Ni Mungu.
Sasa calculating, Bwana Musa, calculating hii siku, mambo ya siku ya Sabato ni nani?
Yes. Ndio.
Si ni Mungu?
Ni Mungu.
Ni Mungu anahesabu.
Sasa wao wanatakana wafuate, kwa sababu akienda aseme ni mimi najichagulia siku yangu, hiyo siku akienda atapata. Atapata.
Hatapata.
Kweli kabisa.
Atapata. Na hiyo siku ndio Mungu analeta mibaraka. Na waliendelea hivyo for 40 years mpaka kitabu ya Joshua, walipomaliza kugonga Jericho katika kitabu ya Joshua, na wakakula chakula cha Canaan, ndio Mungu aliacha kumwaga mana. For 40 years God was calculating.
Yeah.
Siku sita, siku ya saba wapate chakula.
Kabisa.
Na ikaenda hivyo ikaingia rutini yao. Na hiyo haikuchange hiyo rutini mpaka saa hii. So unaponiambia mimi nataka kuhesabu siku zangu,
Oh, ujiwekee, hakuna cha kujiwekea.
wewe ujiwekee. Na Mungu amesema utakatifu wa siku yangu.
Hawezi jiwekea siku yako.
Sasa wewe utakuwa kwa ile ya Mungu ama utakuwa yako? Na tunaambia we follow the footsteps of Jesus.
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 So tunaambia kama unasema unakaa ndani yake. Hivi tulisoma 1 John 5 verse 5.
Yeah.
Lazima uende na mienendo yake.
Lazima uenende kama vile Yesu alienenda. Sasa yeye ako siku ya sita. Yeye ako siku ya saba na wewe uko siku ya kwanza ya juma. Wacha niwapatie hadithi nikimaliza tuende kwa hiyo swali lingine. Mtu mmoja akawa mgonjwa Afrika na alikuwa mgonjwa sana, akalala hapo nje. Rafiki yake akaenda kumtembelea.
Ndio.
Akaenda kumtembelea na yeye rafiki akamwambia, "Oi, tafadhali mimi siwezi amuka hapa niingie kwa nyumba na nina dawa ya quinine iko hapo kwa nyumba, ukinitafutia hiyo ukifikia hiyo dawa nimeweka hapa kwa shelf utaniokoa kwa sababu mimi siwezi ingia hapo." Enda uhesabu tu chupa, utaona chupa zimewekwa. Hesabu 1 2 3 4 5 6 7. Pale 7 itafikia hiyo chupa ya saba. Enda fanye nini?
Uniletee.
Unichukulie hiyo niletee. Sasa si yule jamaa akaingia. Yeye badala ya kufuata vile aliambiwa anza kuhesabu from left to right, Akaanzia right to left.
Akaanzia right.
Ala.
Akahesabu 1 2 3 4 6 7, akaipata ikiwa ile ya kwanza. Akasema si 7 tu ni 7. Si 7 ni 7.
Naam.
Lakini ile ya kwanza ilikuwa imeandikwa nini? Ilikuwa imeandikwa ile ndawa ilikuwa ya kuua mosquito. Ile poison ilikuwa inaitwa Roundup. Ni Roundup ama ni kuna ile dawa ilikuwa inaitwa. Hiyo ndio ilikuwa inamletea dawa ya kuua. Sasa ndio mtu akaanza kuangalia, anakuta anamwambia hii sio hiyo dawa, hii ingeniu.
Ingeniua.
Sasa wewe swali ni hii, ni siku gani Mungu alitakasa vile tunaambiwa?
Siku ni ya saba.
Genesis 2 verse 3.
Yeah.
Alitakasa, akaitenga, akaifanya takatifu. Ni siku moja tu. Siku ya ngapi?
Ya saba.
Ya saba.
Sasa swali lingine najua sasa mnaniuliza hapo.
We have to follow God's instruction. Swali la pili ni je, ni vipi utajua siku ya sabato ni gani?
Hiyo siku ya saba.
Hiyo siku ya saba mtu anajuaje ni gani gani?
Kwa sababu kuna Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday.
Monday, Tuesday, ya ni gani?
Friday, Saturday. Na wengine walikuwa wanasema kwamba kalenda ilitengenezwa na mzungu. Hii ya Monday, Tuesday, Wednesday.
Ya.
Because siku jua mahali inaanzia inachomozea ndiko bado ina kila siku.
Ni vipi?
Sasa kuna kitu kimoja tunataka tujue saa hii.
Yes.
Mambo kadhaa sasa tuchukue philosophically, historically,
Na scientific
Na
scientifically na tuende sasa biblically.
biblically.
Kwa sababu hii ni mambo ya Mungu.
Kweli.
Jambo la kwanza, principle ya kwanza tutake kujua. Ukiangalia hata wale wanaitangwa atheist, wale watu wanasema hatuabudu Mungu.
Hawajui Mungu, hawatambui.
Hata wa China wale wafuati Biblia na wa Hindus, wote wana kalenda ya siku ngapi?
Yes. Saba.
Saba.
7. Hautapata kalenda ya siku 10.
Hakuna, actually
Hakuna.
Hiyo everywhere in the whole
hakuna.
Hakuna.
world
Hakuna.
Hakuna.
ni ya siku 7. Sasa hiyo ndio tujue hiyo.
Walitoa wapi?
Tunaiona wapi? Ndio narudi Genesis. Hata Napoleon Bonaparte, ukisoma historia ya Napoleon Bonaparte, alijaribu kugeuza aweke kalenda ya siku 10. Wacha nikwambie, farasi zilikuwa zinaenda hivi inaanguka. Read the history. Inaanguka hivi ikienda inaanguka. Hapa wakati wa Nazi, huyu mtu anaitwa Hitler, Adolf Hitler, walipogundua mambo ya ndege, wakaanza kutengeneza ndege, ili wafanye haraka. Ndege zilikuwa zinalipukia yenyewe bila kugongwa na risasi, inalipuka huko kwa sababu alijaribu kuweka iwe ni wiki ya siku 10. Yote ikarudi 7. Hii cycle ni Mungu ameweka hata kwa mwili wako. Hata kupumzika unatakana kupumzika after 7 days. Number 2, after 6 days unapumzika the 7th day.
After 6. Yeah. Yeah.
Number 2, nataka uende sasa uangalie kwa hata AI. Enda kwa simu yako hapo kuna kitu inaitwa Meta AI. Iulize which is the seventh day of the week according to the Bible.
Itakuelezea vizuri sana.
Itakuelezea. Angalia kalenda, hata watoto wetu unasemanga Sunday, Monday, Saturday.
Monday.
Wale wa nursery. Angalia dictionary zote in this world.
Actually it's true, ni kweli.
Dictionary zote.
Yeah.
Enda kwa Google, ulize which is the seventh day of the week.
Itakwambia
Sasa tuende kwa wale watu wanaitwa Wayahudi saa hii. Tokeni hapa muende Israel. Muende hapa muende Israel saa hii. Mnasikianga watu wanaenda Israel. Siku ile ya Jumamosi, ile tunaita Jumamosi, ndio siku wanakuanga wao ni saba.
ni Sabato.
Ni sabato yao.
Na hii cycle iliendelea 40 years. Haijawahi kuchange mpaka wakati wao.
Hapana.
Hakuna pale ilichange hiyo cycle. Okay, kalenda wanaweza change lakini ile cycle ya 7 days haichange.
I change.
Hebu tuone Yesu. Yesu aliwekwa msalabani siku gani na alifufuka siku gani? Wewe unajuaje Moses? Siku ya kufufuka kwa Yesu ilikuwa siku gani?
Ilikuwa Sunday.
Ilikuwa Sunday asubuhi, si ndio?
Yes.
Sasa kama ilikuwa Sunday asubuhi, ilikuwa siku ya kwanza, ya pili ama ya tatu? Hebu tusome kwa Biblia. Luka
Luka ni 23 verse
20, Luka 23 verse 56.
50.
Alafu hapo ni kufa kwa Yesu. Tuende mpaka 24 verse 1, alafu tutasoma Mathayo pia. Inasema nini?
Namba nianzie pale 54.
Nasome haraka speed.
Inasema 54 inasema, na siku ile ilikuwa siku ya maandalio na Sabato ikaanza kuingia. 55. Na wale wanawake waliokuja naye toka Galilaya walifuata, wakaliona kaburi na jinsi mwili wake ulivyowekwa. 56. Wakarudi wakafanya tayari manukato na maramu, na siku ya Sabato walistarehe kama ilivyoamriwa.
Umesikia? Ile siku ile Yesu alikuwa anawekwa kwa msalaba ilikuwa ni Friday. Alafu Na ilikuwa inaitwa siku ya maandalio. Ukisoma Good News Bible inaita it was a Friday.
Ya maandalio.
Hii inasema ilikuwa siku ya sita.
Yeah. Sita.
Sasa wakaenda wakaona mwili vile imewekwa, wakaenda sokoni wakanunua manukato na ile spices yale yalikuwa anapakanga mwili ili waende wakatengeneze Yesu. Lakini sabato ikafika. Sabato ilipofika, mama wa Yesu na wale wanafunzi wa Yesu hawakusema ni Mwokozi, hawakusema ni Mungu anajua, si Yesu anajua ni yeye amekufa.
Hapana. Yeah.
Biblia inasema walipumzika kama
Ilivyoamriwa.
ilivyoamriwa. They did not care waseme ni Yesu. Unajua kuna watu wengine wanaendanga saa hii wanasema, oh, naenda mazishi ya mtoto wa sister yangu, wameweka Jumamosi. Oh, ni mazishi ya ndugu yangu, ameweka Jumamosi. Eh? Eh? Eh?
Hakukuwa siku ingine.
Hapa Biblia inasema ilipofika siku ya Sabato, Mwokozi akiwa amekufa, walistarehe. 24 verse 1.
24 verse inasema hata siku ya kwanza ya juma ilipoanza kupambazuka, walikwenda kaburini wakileta manukato walioweka tayari.
Wakakuta amefanya nini?
Wakalikuta lile jiwe limevingirishwa mbali na kaburi.
Wakakuta amefufuka, hata usiende ndani hapo.
Naam.
So waliendanga sokoni wakanunua hiyo vitu. Lakini Sabato ikafanya nini?
Ikaingia
Ikafika, hawezi kwenda kugusa Mwokozi ati wampake hiyo mafuta.
Yes.
Kwa sababu ni siku ya nini?
ya Sabato.
Ya Sabato.
Wakangojea siku ikaisha. Walipoisha, sasa ndio wanaamka asubuhi waende wapi? Wanakuta Yesu amefufuka. Unasikia ni Sabato ilipoisha. Kwa hivyo kama ni Sunday, sikumaanisha Sabato iliisha jana.
Iliisha jana.
Jumamosi. Wala tusome fungu lingine tuthibitishe.
Kuna pia kabla ya kusoma hilo fungu, kuna sikumbuki ni nani, yule alikuwa mwenye kaburi ambalo Yesu alizikwa.
And Joseph.
Joseph.
Si alisema iharakishwe. Nakumbuka hata kama sijui ni verse gani.
Hiyo ni Yohana 19. Ukienda kwa Yohana anasema iharakishwe ili hata
Kabla siku
Masaa isiishe kabla
isiishe, hata wakaambiwa wavunje wale watu miguu, wale wanafunzi.
wale wezi.
Hata Yesu alikuwa avunjwe. Walipofika kwake kumvunja miguu wakuta yeye amekufa.
kapata
Okay.
Are you getting the point?
ya
Wakakuta amekufa, so hawezi kuvunjwa miguu. Sasa ndio Yohana anaeleza. Na wakasema sasa hiyo miili itolewe kwa sababu iwezi kaa juu siku ya saba.
Sabato
Ikatolewa, lakini ilivunjwa kwanza ili wakufe haraka. Wakavunjwa, wakapelekwa kwa kaburi. Wakawekwa pote pote, wakatolewa kwa sababu siku ya Sabato miili itakikani kufanya nini?
huko juu ya msalaba.
Kukaa juu. Hebu tupate proof nyingine kwa Mathayo. Mathayo 28 verse 1.
Nasema hata Sabato
28 verse 1. Unasikia?
Ndio.
Hata Sabato ilipokwi.
Kwisha.
ilipokwisha ikapambazuka siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalene na Mariamu yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi.
Wakakuta Yesu amefanya nini?
Amefufuka.
Amefufuka. Umesikia ni Sabato ilipokwisha.
Ilipokwisha.
Na ni Sunday Yesu alifufuka. Ndi Musa wewe na kiule kingi. Oh, karibu nikuongeleza tuendelee.
Sasa mimi nimekuwa wapi hizo siku zote? Yaani
Si unaona sasa hii kitu iko clear.
very clear, very, very, very.
Very clear. And angalia dictionaries zote, calendars, hata AI. Unajua Yesu alisema mkataa kuongea. Hawa watu wangu wakataa kuongea, hata mawe itaongea.
Mawe itaongea.
Sasa hii si ni mawe hii. Hii simu hii ina Meta AI.
Mtandao.
Enda hapo kwa Meta AI saa hii. And enda kwa ChatGPT uliza. Uliza which is the seventh day of the week.
Yeah.
Uone kabisa inaweka ni seventh day of the week is Saturday.
Saturday.
Sasa hapo hatuna discussion.
Hakuna.
Haya, tu swali lingine.
Swali lingine nauliza ni siku gani ambayo ni siku ya Bwana?
Watu wanasomanga ile Ufunuo 19. Hebu soma Ufunuo 1 mstari wa 10.
1 mstari wa 10 Ufunuo inasema hivi: nalikuwa katika Roho siku ya Bwana, nikasikia sauti kuu nyuma yangu kama sauti ya baragumu.
Asante. Sasa wanaposoma siku ya Bwana hapo ni siku gani? Wengi wanasemanga hiyo ni Sunday. Inaitwa Lord's.
Ndiyo.
Sasa it means which Lord? Kwa sababu Yesu yeye alisema yeye ni Bwana wa siku. Alisema ni Bwana wa siku gani? Hebu tusome Marko 2 verse 27 na 28. Usikie Yesu alisema yeye ni Bwana wa siku. Kwa sababu kama ni Lord Jesus, basi unakumbuka pale Isaya tumesoma Isaya 58 verse 13. Siku ya utakatifu wangu. Siku ya utakatifu wa siku yangu. Unaona? Huyo anaongea hapo ni Bwana. Si ndiye Bwana anaongea?
Yeah. Yeah.
Kinywa cha Bwana zinanena. Unaona ukiteremka hiyo Isaya 58 uende uteremka hapo chini inasema the name of the Lord has spoken. Hiyo kuna siku yake.
Yeah.
Si ndio? Sasa siku hiyo ya Bwana ni gani? Hebu soma Matthew tusikie Yesu alisemaje.
Mark ni 2 verse 27 to 28.
Ehe, inasema
Inasema, akawaambia, Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu, si mwanadamu kwa ajili ya Sabato.
Sabato
28 inasema, basi mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato pia.
Unasikia?
Yeah.
Yeye inasema mwana wa Adamu ni Bwana wa Sabato.
Wa Sabato.
Hiyo Lord's Day, Yohana anasemea Lord's Day ilikuwa ni Sabato. Kwa sababu Yesu anasema mimi ndiye Bwana wa nini?
Wa Sabato.
Na Lord means what? Bwana.
Bwana.
Siku ya Bwana. Na yeye anasema siku ya Sabato mimi ni mwana wa Adamu.
Bwana.
So unaona Bwana.
Yeah.
Hiyo watu wanaendanga wanapotosa hapo, wanasema Yohana alikuwa anazungumzia Sunday. Hiyo it depends which Lord are you talking about. Because if it is the Lord Jesus, eh? If it is the Lord Jesus, it was the Sabbath. Unajua kuna mtu mwingine alikuwa anaitwa Lord.
Yeah.
Wale mna AI, tumia AI bwana. Siku hizi ni enzi ya AI. Ende waangalie the meaning of the word Mbal. Andika tu what is the meaning of the word Mbal. Mbali, wale Mungu anaitwa Mbali. Uone pia alikuwa anaitangwa Lord husband una. Sasa inawezekana ni wewe unazungumza juu ya Lord Mbal.
Hiyo radi mwingine.
We be careful bwana, be careful.
Yeah.
Unajua devil worship, unajua tulisikia setani tulipokuwa tunasoma Ufunuo hapa, setani ana mpango wa watu wa mwabudu nini? Njoka.
Joka.
Watu wa mwabudu joka. Na anaweza kukuweka hapa, kukuweka hapa, kukupatia mawazo hapa. Unajua tunaambiwa ni anakupatia cunning, Anakudanganya madanganyo mengi, akudanganya kuingize kwa box wa abudu setani, ukifikiri wewe unaabudu nani?
Yeah. Na kudanganya. Naabudu Mungu.
Unaabudu Mungu. So we have to be careful, na neno la Mungu linazungumza vizuri vizuri, siku ya Bwana ni siku ya nini?
Ya Sabato.
Ya Sabato. Haya, sasa sijui kama una swali lingine.
Swali kulingana na maswali yenye ilikuwa imeingia, naona ni kama imeisha.
Kuna swali lingine sasa waliuliza ya hiyo Ufunuo 14 tuliposoma pale.
Ufunuo 14.
Niona pia wakiuliza hiyo swali tuliposoma Ufunuo 14 na Revelation 7 waliuliza swali juu ya who are the 144,000.
Yeah.
Hebu tusome John 14, Revelation 7 verse 4 na kwenda mpaka 8. Hiyo swali wamekuwa waliuliza sasa kwa sababu hao ndio wanawekwa muhuri. Ni akina nani hao?
Inasema hivi, Revelation chapter 4, chapter 7 verse 4 inasema, nikasikia hesabu yao waliotiwa muhuri katika kila kabila ya Waisraeli watu 144,000.
Ehe. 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 Ehe.
Wa kabila ya Yuda 12,000 waliotiwa muhuri, wa kabila ya Ruben 12,000, wa kabila ya Gadi 12,000.
Eh. Ehe. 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 Eh. Ehe.
6.
Ehe.
Wa kabila ya Asheri.
Hata usiende sote, watu msikilizaji ataenda kusoma.
Asante.
Ni mtu anaelewa ataenda kufanya nini?
Kusoma.
Sasa hawa watu waliwekwa muhuri tunasikia ni watu wa Israeli. Sasa sisi wa Afrika tunatokea wapi? Tunatokea wapi? Nauliza vizuri. Sasa hii mnasema 144,000.
Yeah.
Si kwanza ni Waisraeli sisi.
Si.
Namba 2 ni 144,000 peke yake
Watatiwa muhuri
watapitiwa muhuri. Sasa nyinyi wachani na mambo ya kusema ngatuende kwa muhuri wa Mungu Sabato. Sisi wale wanaweka muhuri ni watu 144,000.
wa Israeli.
Ehe. Musa, are you sure ni hivyo? Sasa swali ni hii. Katika dispensation ya Ukristo, je, ni nani anaitwa Mwisraeli?
Yeah.
Kwanza jambo la kwanza kabla tuingie kwa Biblia sasa tuangalie, kuna kitu ningetaka tujue Musa. Kuna kabila 12 za wana wa Israeli. By the way, ziliishanga hata kabla ya Nebukadnezar. By the way, zilimalizangwa na king wa alikuwa anaitwa Waasuru, yule the Syrian king.
The Syrian.
Unakumbuka wakati wa Hezekia? Wakati wa Hezekia, mfalme Hezekia. Hapo huyo mfalme ndiye alimalizanga. Yule mfalme alikuwa anatisha Hezekia, Mungu akakuja akaua watu 189,000 siku moja. One night, the age of the Lord, akateremuka akaua watu 189,000 siku moja. Huyo ndiye alimalizanga hiyo ufalme wa Assyria. By the way, Hezekia ndiye alimaliza huo ufalme. Before hapo alichukua the northern kingdom, wale 10 kingdoms zote zile zilienda na Jeroboam. Unaposoma kitabu ya First Kings na Second Kings, zile zilienda na Jeroboam zote, 10 kingdoms zilienda na zilipotea na zikaisha. Ikabaki tu kitu kingdom mbili ya Benjamin na nani na Juda.
Na Juda.
Juda ikaachwa, Juda ikawa ndio faithful, na wale watu wanaitwa Jew, Wayahudi.
Yes.
Walitokea kwa Juda peke yake. Watu wa Benjamin hawakuwa Wayahudi.
Hapana.
Watu wa hizo kingdom zingine hawakuwa Wayahudi. Na ndio nasikia yule mwanamke wa Samaria. Yule mwanamke anapokutana na Yesu kisimani, anasema baba yetu Yakobo alitupatia kisima. Na yule mwanamke anaitwa Samaritan. Wale walikuwa ni Waisraeli hapo mbeleni, lakini walipotoka wakawa watu wa dunia na hawakuwa Wayahudi.
Yeah.
Sasa wale waliachwa wakiwa faithful walikuwa ni
Wayahudi.
Wayahudi.
Wayahudi, ndio wanaitwa the Jews.
Yes.
Ndio hao ni wale kabila la Juda peke yake.
Okay.
Enda usome history. Go to UCI, tuko nayo. Siku hizi knowledge iko hapa in our fingertips.
Sana.
Hakuna mambo ya mtu akundanganywa sasa.
Hapana.
UCI, uliza who was a Jew. Give me the originality of Jew. Na unaweza tumia hata lugha ya Kiswahili.
Yeah.
Andika Myahudi ni nani? Hebu tupate origin ya Wayahudi ni gani?
Walitoka wapi?
Utapata alikuwa ni Muyuda. Unasikia? Sasa hawa hizi kabila tunaona kwa Ufunuo 10, Ufunuo 7 wanatokea kwa Ruben. Na Ruben iliisha. Kwa sui ne wapi? Nao waliisha wote. Isinatokea wapi? Sasa hebu tuangalie Biblia inasema Myahudi wa kweli ama Mwisraeli wa kweli ni nani? Wagalatia 6 mstari wa 16. Tunasoma mafungu sasa saa hii pa tusikie sasa Myahudi wa kweli ni gani ili tuone kwa nini hii 144,000 inazungumzia nini.
Galatia 6.
Haya, usiandike mafungu nitakupea.
Siandiki.
Naona nataka usome kusoma haraka haraka speed. Unajua dakika ngoje.
Wagalatia ni 6:16.
6:16 inasema
Inasema, na wote watakaoenenda kwa kanuni hiyo, amani na iwe kwao na rehema, naam, kwa Israeli wa Mungu.
wa Mungu wote wao watakaoenda kwa kanuni za Mungu. Endelea.
17
Sasa hapo tunasikia wale wote wanaitwa Israeli wa Mungu ni believers.
Believers.
Awachana na hiyo, tuende kwa Romans 2:28-29. Warumi 2:28-29. Usikia Israeli ya Mungu ni kila mtu anayemwamini nani? Kristo. Hebu endelea 2:29 to 28-29, Romans.
Inasema, maana yeye si Myahudi aliye Myahudi kwa nje tu, wala tohara siyo ile ya nje tu katika mwili, bali yeye ni Myahudi aliye Myahudi kwa ndani, na tohara ni ya moyo, katika roho, si katika andiko.
Endelea mpaka 29. Umesikia sasa? Myahudi ni yule anaitikia kutahiriwa kiroho, si ile ini.
Kiroho.
Tumemaliza.
Anamalizia, ambaye sifa yake haitokani kwa wanadamu bali kwa Mungu.
Asante sana. Soma Galatians 3:28-29 pia tusikie.
3:20 29 nasema,
28-29. Galatians 3.
hapana Myahudi wala Myunani, hapana mtumwa wala huru, hapana mtu mume wala mke, maana nyinyi nyote mmekuwa mmoja katika
Umesikia? Ukienda hata kwa Revelation 5 verse 9, inazungumzia juu ya hawa watu wote tunapata wanazungumzia kitabu ya Ufunuo. Hebu soma Revelation 5 verse 9. Wanatoka kwa kila nation, in every from every from every nation, wametoka everywhere.
nation.
Unaona? Wametoka everywhere.
9 nasema, nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe ukitoa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa.
Umesikia? Alinunuliwa kwa kila the whole planet, si mambo ya nini. Alafu na sisi kwa First Peter 2 verse 9 tunaambiwa sisi ni watu wa royal priesthood, watu wote wa dunia yote. Mnasikia watu wa Mungu? Hebu soma hiyo ili tuangalie sasa 144,000 inamaanisha nini sasa.
Second Peter 2:9. Nasema 2:9.
2:9 inasema nini?
2:9.
Nimesema
First Peter.
First Peter 2:9.
Yeah.
First Peter 2:9 inasema?
2:9 nasema hivi. Bali nyinyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika
Asante sana. Umesikia ni kabila teule, royal priesthood, holy nation, wote hao wa Kristo. Umesikia? Si, na alikuwa anazungumzia hao watu walikuwa Asia Minor, wengine hata ni Gentiles. Kwa hivyo hii 144,000 hao wanatoka hapo, wanaitwa 144,000, hawakuwa hao tu, walikuanga ni watu wa Wote wa dunia.
Dunia nzima.
Sasa hebu tuende sasa kwa Revelation 7. Tukienda kwa Revelation 7, nataka uweze uangalie sasa hapo anzia verse 14.
14 nasema, nikamwambia Bwana wangu.
Anzia hata verse 13 ili tuelewe.
13 nasema, akajibu mmoja wa wale wazee akaniambia, je, watu hawa waliovikwa mavazi meupe ni akina nani na wametoka wapi? 14 Nikamwambia, Bwana wangu, wajua wewe. Akaniambia, hao ndio wanatoka katika dhiki ile iliyo kuu, nao wamefua mavazi yao na kuyafanya meupe katika damu ya mwana kondoo. 15 Kwa hiyo wako mbele ya kiti cha enzi cha Mungu, nao wanamtumikia mchana na usiku katika hekalu lake, na yeye aketie katika kiti cha enzi atatanda hema yake juu yao.
Milele na milele. Asante sana. So tumesikia ya kwamba ni view alikuwa anaangalilia this view.
Yeah.
Unaona kama mimi saa hii vile naona Moses nikiwa hapa na waamuke hapa sasa na nimwangalilie this second view.
Yeah.
Are you getting the point?
Yeah.
The first view aliona wakiwa numbered na wote walikuwa
Mwana kondoo.
mbele za mwana kondoo.
Yeah.
Wote walikuwa pamoja na mwana kondoo katika mbele ya kiti cha nini? Cha enzi. Sasa anaangalia the first view, anaona wakiwa 144,000. Anaangalia the second view, anaona wakiwa uncountable multitude. Watu ambao ni wengi wametoka dunia yote.
Yes.
Unaweza niambia hapana, hizi ni vikundi mbili. Kuna kikundi ya 144,000 hapa na kuna kikundi kingine cha great multitude hapa. Hapana, wote tunaambiwa wako mbele za kiti cha nini?
Yes. Tenzi.
Cha enzi. Hapo katika mbele ya kiti cha enzi. They were talking about the same one group. So ukisoma hapa kwa undani utaona jambo la kwanza, Israel hiyo inatajwa ni kanisa la Mungu. Kanisa la Mungu ndio tunaitwa Mount Zion. Kumbuka vile tulisoma siku ile, mmeufikiria
Sayuni.
mji Sayuni. Na hiyo tunasikia majina yameandikwa katika kiti cha nani? Cha enzi. Kitu ya pili tunaona hizi ni picha mbili. Wanaona picha ya kwanza ya 144,000 na wanaona pia the great multitude.
Mosi.
Sasa hebu tuulize swali, kwa nini iwe ni 144,000? Wacha nikwambie Musa, Mungu anakuanga na perfect number ya calculation. Anakuanga na calculate na perfectness. First of all, note, saa hii sisi tunaongeanga mambo ya billion. Ni ukweli Musa?
Kweli.
Na tunaenda kwanza trillion sasa.
Yeah.
Yeah.
Unaona sasa kama budget yetu inafika tunahesabu na trillions.
Yeah.
Na trillion.
Lakini wakati wa Biblia yote A to Z ilikuwa inahesabu na 1000. Ukiangalia hesabu zote za Biblia ilikuwa inasema 1000, ilikuwa inapita 1000, hapana milioni katika Biblia.
Hapana.
Yes.
So ili wahesabu hizi waonyeshe perfectness, na anahesabu 1000 times 1000 1000 1000 10,000 ama hivyo. Ukisoma kama malaika walihesabiwa hivyo. Ukienda kwa Revelation na kitabu ya Danieli. Lakini hapa kwa 144,000 unajua wanatumia a perfect number. Na namba ya uongozi wa Mungu ni 12.
Yes.
Namba ya uongozi wa Mungu ni nini?
Leadership 12.
12 tribes of Israel, 12 wanafunzi wa Yesu, 12 gates of New Jerusalem.
Yeah.
Ukienda hapo Revelation 21 unaona 12 foundations ina 12 12 12. 12 times 12 ni ngapi?
144.
144. Are you getting? So Mungu anahesabingi na perfect number.
Yeah.
Na ili aonyeshe ni na perfect number ya uongozi, anaweka perfectness ya 12 times 12. Ndiye anasema sasa kwa sababu imeenda ya ihesabiki anaita 144, alafu sasa akasema 1000, lakini ni yake ni perfect number calculated and numbered 144,000.
Imeenda beyond sasa.
Sure.
Si mtu mmoja moja.
Hapana.
This number is symbolic. Why? Kwani tuseme hii namba ni symbolic? Jambo la kwanza, hata hiyo zero yenyewe ni symbolic. Kwani ni real?
Hapana.
Hapana.
Mlisikia Mungu alienda na kioro kama physical.
Hapana.
Tulisikia ni kumjua Mungu na kuandikwa jina la Baba na la Mwana.
Na la Mwana.
Mwana.
Alafu tukaambiwa ni kujua Sabato inakuja ikiwa ala.
Alama.
Sasa unaona this is symbol.
Yeah.
Unaona yote ni symbolic. Haya, hebu tuende Revelation 14 verse 1. 14 verse 1. Wanamfuata nani?
Mwana kondoo.
Mwana kondoo. Yesu ni mgere? Yesu ni kondoo kweli? Yesu ni kondoo. Hebu let us be honest. Tuliangalia hata hiyo kufuata yenyewe, kufuata. Tukaona si ile physical kufuata physical.
Yes.
It is symbolic.
Yeah.
Wanamfuata symbolically kwa kufuata amri zake na kufanya kama vile Yesu alivyofanya.
Alifanya.
Sasa hawa watu unasikia wanamfuata Yesu.
Wanamfuata mwana kondoo. Yesu ni kondoo kweli?
Hapana.
Ndurume.
Hawezi.
Hapana.
Ndurume. Yesu ni ndurume?
Hapana.
Hapana, hata hiyo ni symbol.
Ni symbol.
Mlima Sayuni tukaangalia, tukauliza Mlima Sayuni ni nini siku ile ingine.
Mhm.
Tukaambia Mlima Sayuni ni kani?
Ni kanisa.
Ni kanisa la Mungu.
Kwa hivyo sasa pia hata hii ni symbol. Are you getting?
Yeah.
So hii yote ni symbolic language. Hata hii 144,000 it is a symbolic number ambayo ni ya great multitude ya wale wote watakaohesabiwa. Another point, tunaposoma katika kitabu ya Waefeso 1 mstari wa 13, ile tulisomanga siku ile, mkumbuke pale tulisoma.
Mm.
Tuliposoma pia Ezekieli 9, tulisikia watu wote wanawekwa muhuri.
Mm. Muhuri.
Muhuri.
Waefeso 1 mstari wa 13 nasema kila mtu akiamini anawekwa muhuri wa ahadi. So hii Ezekieli 9 na Revelation 7:14 inazungumzia the culmination of the work ya kuokoa.
Mm.
So hii 144,000 tunaposema hao watu 144,000 walikuwa vikundi viwili, that is wrong. They were only one group. Ni kwa vile sasa tunaona the climax of the sealing hii inafanywa siku ya mwisho.
Ya Mungu.
Sasa ndugu yangu Moses, mi nafikiri nimeeleza hii mambo vizuri, nimejibu hii maswali vizuri.
Kabisa.
Ukisikia 144,000 ujue ni kila Mkristo ako hapo, sababu tunaingia kwa namba ya Mungu ya uongozi.
Ni kila Mkristo wako hapo. Kabisa.
Sasa lazima tuingie kwa hapo kwa 144,000, na tunaambiwa tujaribu kwa njia iwezavyo tuwe katika 144. Na tulisema sasa ili uweze kupata hiyo seal lazima uwe kwa alama ya nane?
Sasa.
Ya Mungu.
Ya Mungu.
Na kama utakuwa kwa alama ya Mungu, wewe utapata alama ya Setani, na alama ya Setani tuliona ni kuwa devil worshiper.
Ya Mungu. Mhm.
Hiyo ndio siri, na siri tumeifunua leo na tutaendelea.
Kabisa.